Nguvu zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Imba nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Bila wewe Bwana siwezi, siwezi bila wewe Bwana. Hebu inua mikono yako kabisa. Bila wewe Bwana siwezi, siwezi bila wewe Bwana. Bila wewe Bwana siwezi, mimi siwezi bila wewe Bwana. Maisha yangu mimi siwezi, siwezi bila wewe Bwana. Bwana niongoze, niongoze, Ee Bwana, popote niendapo hadi siku ya mwisho, imba taji, taji hilo Bwana niongoze, niongoze, niongoze Bwana, popote, popote niendapo, niendapo hadi siku ya mwisho, imba taji, taji hiyo tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala maisha Baba, tawala na moyo wangu Bwana, tawala, Bwana, tawala, tawala na moyo wangu, Mioyo yetu inakuadhimisha kwa umbali huu ambao umetufikisha, neema yako ya kutosha. Tayari Bwana kulisikia neno lako. Nipe usemi wa kunena maneno haya kwa watu wako hawa. Lako Bwana linapotoka likapenye katika mioyo yetu ipasavyo, likainue mtu, likalete tofauti katika maisha yetu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na mtu aseme amen. Haleluya. Basi ninaomba mkaweze kukaa na muweze kutulia. Kae pale na uweze kutulia. Napenda nichukue muda mfupi ukiwezekana, ili nilinene neno lake Mungu. Mungu ulituma neno ili kwamba tupone. Naamini ya kwamba kipindi hiki ambacho ametupatia ni kipindi kizuri ambacho Bwana ana kile anataka kunena nawe, anataka kunena nami. Kwa hivyo pe Mungu nafasi, moyo wako upate. Warumi 12 na mstari ule wa 11. Warumi 12 na mstari ule wa 11. Warumi mlango wa 12 na mstari wa 11. Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Naongea habari ya juhudi katika huduma, bidii, bidii katika utumishi, bidii katika huduma. Huo ndio ujumbe ambao ninauendeleza. Niliuanza juzi Jumapili ile iliyopita, na tunaendelea na ujumbe huu mpaka wakati ule ambapo tutaweza kushawishika kabisa kabisa ya kwamba juhudi zenu zimekwisha kuchochewa kikamilifu katika kumtumikia Mungu. Na niliwaambia kitu kimoja ya kwamba Mungu kama kuna kitu ambacho huwa anakifurahia ni juhudi ya watoto wake, juhudi ya wateule, juhudi ya watumishi wake. Mungu hupendezwa na kitu inayoitwa bidii ya wanawe. Kwa nini Mungu anapendezwa na bidii? Kwa sababu huyo Mungu mwenyewe si mlegevu, hajawahi kuwa mlegevu siku yoyote. Ni Mungu ambaye ni mwenye bidii, ni Mungu ambaye yuko kazini mpaka sasa. Hakuna wakati ambapo aliacha kufanya kazi. Yuko kazini. Yeye ni Mungu ambaye anashughulikia mambo yote ambayo yanatuhusu. Na kama yeye angeweza kudorora mahali popote pale, pengine tungeangamia kitambo sana. Lakini kwa sababu yeye hasinzii, halali, kila wakati yuko kazini. Ndiyo maana leo tunaweza tukatembea tukaishi tukiwa na ujasiri ya kwamba tuko salama. Mungu wetu ni Mungu wa bidii. Sasa kile anachotamani ni bidii ya wale wanaoitishwa na jina lake. Kama wewe Basi ni lazima uwe na tabia ya baba yako, na tabia ya baba yako ni bidii. Wewe nawe unastahili uwe mtu wa bidii, bidii katika huduma, bidii katika utumishi. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Mungu anafurahishwa na bidii ya wanawe. Wakati ukiwa ni mtu wa bidii katika kazi yake, na wewe si mtu mlegevu, hiyo huwa inaufurahisha moyo wake. Kwa maana neno linasema kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu. Sasa bidii inaanzia wapi? Rohoni mwako. Mkiwa na bidii katika roho zenu, mukimtumikia Mungu. Bidii inapaswa ianzie katika roho yako. Bidii ni uamuzi, ni kuamua ya kwamba nitafanya kile Mungu anataka nifanye, licha ya changamoto zilizopo, licha ya yale yamenizunguka. Nimeamua nitafanya, nitafanya wakati ufaao, nitafanya wakati usiofaa, nitafanya watu wakinipigia makofi, nitafanya watu wakinipiga makofi, nitafanya. Hiyo ndio hiyo inaitwa bidii. Maana haijawahi kuwa garanti ya kwamba ukiamua kumtumikia Mungu kila wakati utakuwa wa kupigiwa makofi. Nataka nikuambie, unapomtumikia Mungu kuna maudhi yataandamana na wewe, kuna madharau yatakuandama, kunazo changamoto utapambana nazo, lakini wewe ambaye ni mwenye bidii, wakati unapopitia mazito, yale mazito yatakuwa kwako wewe ndiyo yanayokusukuma hata kumtumikia Mungu zaidi.
Amina.
Sasa hiyo ndio inaitwa juhudi. Juhudi ndiyo ile ambayo humpatia mtu msukumo ndani yake, ndiyo ile Kiingereza wanaita zeal. Yaani zeal ni msukumo unaotoka ndani, ni shauku, ni passion, ni ile hali inayokupropeli, inayokusukuma, inayokufanya wewe uendelee kufanya hata kama kile kinachofanywa mara nyingi kimekuwa kinahatarisha maisha yako. Hiyo ndio inaitwa bidii. Kawaangalieni wale ambao wanaitwa watumishi katika historia. Hawa watu hawakumtumikia Mungu kwa sababu ya raha, lakini walimtumikia Mungu hata katikati ya shida. Walikuwa na upinzani, wengine wao walitishiwa maisha yao, lakini kwa sababu walikuwa na moyo wa juhudi, katikati ya upinzani waliendelea kumtumikia nani? Tamanio la moyo wangu ni kwamba mtu anayesikia maneno haya, anayeitwa mtumishi wa Bwana, apate kuelewa ya kwamba uliitiwa kumtumikia Mungu, uliitiwa kuifanya kazi ya Bwana, na yule aliyekuita si mwanadamu, yule aliyekuita ni Mungu, na yule aliyekuita alisema sitakuacha, alisema sitakupungukia, alisema niko pamoja na wewe. Usiangalie ya wanadamu, usiasikilize ya wanadamu, usiangalie hali zilizopo. Wewe nimekuja nikuambie, tia bidii katika ile huduma, tia bidii, tumikie Mungu, tumikie Mungu, fanya ile huduma ambayo Bwana amekupatia. Fanya si kwa sababu wengine wakupende, fanya si kwa sababu wengine wao upande wako, fanya hata kama itakugharimu kupoteza watu. Wewe usiogope, ifanye. Hata kama wengine wataibuka kuwa maadui zako, wewe endelea kuifanya, kwa sababu aliyekuita ni mwaminifu, naye atatenda. Biblia inasema ya kwamba Yeye awaitaye ni mwaminifu, naye atatenda. Yule anayewaita ni mwaminifu. Wathesalonike mlango wa 5 mstari wa 24, hivi ndivyo unavyosema ya kwamba yeye anayewaita ni mwaminifu naye atatenda. Yule aliyewaita katika huduma ni mwaminifu naye atatenda. Yule aliyekuweka kwenye utumishi ni mwaminifu naye atatenda. Wewe usiogope, wewe usikate tamaa. Nasema yuko kazini, yeye ni mwaminifu, kile alichoahidi atatimiza. Endelea, usikate tamaa, endelea, tia bidii, tia bidii, mtumikie Mungu, tumikia Mungu, tumika ile nafasi Mungu amekupatia ya kutumika, tumika. Kama ni kufagia, fagia kwa bidii. Kama ni ushering ndio hiyo Bwana amekupatia, ifanye kwa bidii. Kama ni mshauri, fanya kwa bidii. Ile nafasi ambayo Mungu amekupatia, narudi na kuambia ya kwamba ifanye kwa bidii. Usingojee kubembelezwa na mtu, usingojee kubembelezwa na mtu. Watu wanaweza wakakuvunja moyo, watu wanaweza wakakuweka chini, lakini wewe mtumikie Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anafurahishwa na juhudi yako wewe mteule. Mithali 8 mstari wa 17. Sikia Mungu kila anachosema. Anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana asifiwe. Sikia, hapa ni bidii. Hiyo ni kauli ya Mungu mwenyewe, si ya mwanadamu. Mungu anasema nawapenda wale wanipendao. Halafu anaendelea anasema na wale wanitafutao kwa bidii. Kwa bidii. Unaona neno bidii imewekwa pale. Si kumtafuta Mungu tu, wengi wanamtafuta, lakini hapa kuna neno bidii, na hii bidii ndiyo Mungu anaipenda. Bidii ndiyo itakayokusukuma ya kwamba uache mambo mengine, ujitose kumtafuta Mungu. Bidii ndiyo ambayo itakufanya hata kama kuna vitu fulani fulani utajitenga navyo, lakini upatikane. Inaitwa bidii. Bidii, anasema wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wataniona. Anaposema wataniona anamaanisha nini? Ni kwamba wataziona kazi zangu zikitendeka katika maisha yao. Wataona mambo makubwa yakifanyika ya kiungu katika maisha yao. Wataona ishara na miujiza zikiwaandama wale wanitafutao kwa bidii. Tofauti ambayo mara nyingi imekuwa baina ya Wakristo na Wakristo na watumishi na watumishi, tofauti inaletwa na hiki kitengo cha bidii, ya kwamba kuna mtumishi aliye na bidii ya kumtafuta Mungu na kuna mtumishi mlegevu, lakini bado ni mtumishi. Sasa Mungu yeye huibariki bidii. Kama kuna kitu Mungu hubariki ni ile bidii, hata si kile cheo, hata si ile nafasi ambayo mtu ameshikilia, lakini ni ile bidii anayotia mtu katika ile nafasi ambayo Mungu amemweka, ndio huwa inaleta tofauti. Nataka unipate vizuri hapa. Hata si ile cheo kikubwa ya kwamba mimi ninaitwa apostle, ninaitwa nani, majina makubwa makubwa, si hayo.
Katika ile nafasi uliopo, watu wanaweza kusema ni nafasi ya chini, lakini yule Mungu aliyekuweka kwenye hiyo nafasi hiyo, kile anachotafuta ni bidii, si kitu nyingine, ni bidii. Bidii ya kufanya kile ambacho amekupatia ndio anayetafuta. Bidii kucheza kwenye ile nafasi yako, lile jukumu ambalo Mungu anakupatia, yeye anatafuta bidii. Yeye ndiye mwenye kubariki, yeye ndiye mwenye kutoa thawabu, lakini kile anachotafuta na anataka kuona ni bidii yako katika utendaji kazi wako. Ile huduma amekupatia, umejitoa kiwango gani? Wewe umejipeana kiwango gani? Ile bidii ndiyo itakayoleta matokeo yaliyo mema. Bidii. Narudia tena, nini? Bidii. Sema nawapenda wale wanipendao. Alafu anasema na wale, si wote tena hawa. Si wote tena, umenisikia? Ukisikia anasema na wale, si kila mtu, wale si kila mtu. Hili ni fungu fulani. Na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hebu tafakari hili. Na wapenda wale wanipendao. Sawa. Lakini kumbe si wote wampendao Bwana humuona Bwana. Aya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 . Sijui kama mtu ananielewa. Kumbe si wote wanaokiri kumpenda Bwana humuona Bwana katika maisha yao. Si wote, ni wachache. Wale wenye bidii ya kumtafuta huyo Bwana ndio watamuona. Si kila mtu aitaye Bwana Bwana huyo atayaona matendo makuu ya Mungu. Na Mungu wetu hana upendeleo, hana ubaguzi, lakini kile ambacho anakiangalia ni bidii ya kila mtu, ni bidii ya kila mtu, ni bidii ya kila mtu katika utumishi. Na ndio maana mara nyingine unaona watu wanaoneana wivu mpaka makanisani, unaona watu wameanza kupigana vita. Na niliwaambia Jumapili ile nyingine ya kwamba mnapoumana na kutafunana, angalieni msije mkaangamizana. Sijui kama mnakumbuka hiyo. Wivu hautakupeleka popote. Kwamba unaona mtu anainuliwa, mtu anabarikiwa katika eneo lake, unaona Mungu anazidi kumpatia neema, anazidi kupata upendo, na wewe uenuke useme huyu mtu nitasambaratisha. Uanze kuenua maneno, uanze kusema ya kwamba oh, siku hizi anajifanya sana, anapenda kujipendekeza kwa pastor, hata nafikiria mimi ninaona ili anataka awe sister to pastor. Haya, Bwana asifiwe. Si wivu ni nini hii inakusumbua kama si? Nauliza, ile inayokufanya unaongea yale unayoyaongea kama si wivu ni nini? Niambie. Watu wasiotaka kuona kuinuliwa kwa wengine ndio watu wawavunjao moyo watu, ili ile bidii walionayo wasiendelee nayo. Lakini nami nimetumwa na Mungu niongee na ninyi, niongee na wewe kama mtumishi, nikuambie, sikia, ile bidii uliokuwa nayo endelea nayo, usiyasikilize ya wanadamu, wanadamu wanayoyanena, achana nayo. Wewe una kile ambacho umeitiwa. Ninarudia tena, ninasema ile bidii ambayo ulikuwa nayo iendeleze. Tumikie Mungu, tumikie Mungu, tumikie Mungu. Kuna uwezekano ya kwamba kile unachokifanya wakati usipokifanya hakitapata mtu wa kukifanya. Hiyo point nitairudia tena vizuri, naomba unisikilize. Kuna uwezekano, na ndivyo ilivyo, Ya kwamba kila unachokifanya usipokifanya hakitapata mtu wa kukifanya. Hebu nipe macho yako vizuri, kwa sababu hiyo naisikia ni nene tena vizuri. Narudia tena, kuna uwezekano mkubwa ya kwamba kile unachokifanya usipoendelea kukifanya hakitapata mtu wa kukifanya. Na hata kukapatikana mtu wa kukifanya, anaweza asikifanye kama vile ukifanyavyo. Hiyo ndiyo hatari ya kuacha kufanya kile ambacho Mungu amekupatia ufanye. Ndio maana bidii hapa inatajwa. Mungu hajawahi kusema ya kwamba kumtumikia Mungu hakutakuwa na changamoto. Biblia inasema mtu awaye yote atakapoamua kuishi maisha ya uteuwa, kuudhiwa ataudhiwa, atapitia milima na mabonde, lakini kile ambacho kila mtumishi, kila Mkristo anastahili kujua ni kwamba katikati ya changamoto unapaswa kuongeza bidii ya utumishi wako. Kuna wakasema, when the going gets tough, the tough gets going. Wakati mambo yanapokuwa magumu, wale wenye juhudi rohoni ndio ambao huendelea kuyafanya yale yaliyo magumu. Bidii. Bidii na kila unachokifanya, bidii ni kuendelea. Usianze kitu ukaacha katikati. Bidii ni ule uwezo wa kuendelea, ya kwamba utaendelea hata kama mambo ni mazuri, utaendelea hata kama watu hawaoni, utaendelea hata kama wanaona, utaendelea. Hiyo ndiyo inaitwa juhudi. Na inawezekana wakati mwingine ukiwa na juhudi utapata wapinzani wa kukuvunja moyo ili uache kufanya kile unapaswa kukifanya. Lakini mimi narudia tena, wewe uliitwa umtumikie nani? Mungu. Tumikie Mungu kwa moyo wako wote. Ile nafasi Mungu aliyokupatia, inawezekana tangu wakati ulipoacha kusimama kwa hiyo nafasi haijapata mtu. Wewe unaweza kuwa unaona ni kitu rahisi tu, rahisi. Kama vile kanisa moja palikuwa na mama mmoja mzee ambaye yeye alikuwa kazi yake hata hana mambo makubwa kanisani yanayoonekana kwa macho, lakini kumbe yeye ndio alikuwa ndiye anashughulika kwa mambo ya usafi tu kila wakati pale kanisani. Yaani yeye ukija ukiona maua yako vizuri, nini iko vizuri pale kanisani, kumbe ni yeye ndio ana bidii ya kuhakikisha kila wakati kiwa na time yake anakuja na mwaga maji, watu wakikuja wanaona tu maua yanang'ara tu kanisani kila wakati. Kumbe yeye ndiye ambaye alikuwa anatia juhudi, si kwa sababu alikuwa ameambiwa na pasta, si kwa sababu yeye ni alihimizika moyoni mwake ya kwamba au akifanya hivyo, na haifanyi Jumapili, analenga wakati mwingine ambapo hakuna mtu, anakuja anafanya shughuli hiyo peke yake, na akiondoka imenyamaza. Watu wanaona tu maua tu kanisani, mambo yako sawa. Moja mama huyu akafa. Mwaka mmoja baadaye, mhubiri mgeni akaja akatembea pale, ambaye alikuwa amewahi kutembea wakati mwingine, akaona vile panavyong'ara. Aliporudi akaja akaona pamekauka, hapang'ari tena.
Akamuuliza yule mchungaji, ya ni nini kile ambacho kinaendelea, ambacho wakati ule ni nini? Ndio watu wakaanza kujua thamani ya kwamba kumbe yule mama mzee ile huduma aliyokuwa anaifanya ilikuwa ni huduma ya maana. Na alipokufa kupata mwingine wa moyo kama moyo wake haikuwa rahisi, na matokeo yakawa wazi, yakawa wazi. Sasa haya ndiyo ninayoyasema, ya kuna yale ambayo unaona ni kidogo kidogo, pengine unaona si ya maana, lakini nataka nikuambie ya kwamba kila mtu ni wa maana, na ninawaambia tusiwe watu wa kuvunjana moyo kwa sababu moja, tunafaa hata kutiana moyo, kila mmoja aendelee kutia bidii katika huduma, kwa sababu kile anachokifanya mwenzako wewe hautaweza kukifanya, maana kila mtu kuna kile ambacho aliitiwa akifanya. Si kila mtu kanisani anaweza kuwa mwongeaji. Umenisikia? Lakini kuna wengine si waongeaji lakini ni watendaji. Umenipata? Si waongeaji lakini ni watendaji. Kwamba kila litangazwalo wao wanataka walione limekwisha kutimia. Na mara nyingi hawa watu huwa hawatambulikani kwa sababu huwa hawakai kwenye huduma ambayo iko mbele mbele, lakini kunaye Mungu aonaye. Biblia inasema ya kwamba Mungu si dhalimu hata aisahau ile huduma ya upendo itolewayo, si dhalimu. Bidii, hatufanyi bidii kwa sababu watu watuone. Twafanya bidii kwa sababu twatamani kuyaona matokeo ya kile tunachokifanya yakiwa dhahiri shahiri. Ndio maana ya bidii. Kama kuna chochote ambacho kimewahi kufaulu maishani, kimefaulu kwa sababu kimepata watu wa bidii, watu ambao walisema tutatia bidii, ije mvua ije jua, tutatia bidii, tutaifanya hii kazi, hatutachoka, tutaifanya kwa ugumu, tutaifanya kwa wepesi, tutaifanya yani kwa hali zote. Wakaamua kwamba watatia bidii, vitu vikafanyika. Jamani, kama umekuwa goigoi katika kumtumikia Mungu, Bwana leo hii akusaidie kile ambacho kimekuwa kinakula bidii yako ndani kwa ndani, kitu kile ambacho kimekuwa kinakula bidii yako ndani kwa ndani. Kuna kitu ambacho kimekuwa kinakula bidii yako ndani kwa ndani, kitu ambacho kimekuwa kinakula bidii yako ndani kwa ndani, ni kama kutu, ni kama kutu ama mchwa. Unajua kutu inaweza kukula chuma huko ndani mpaka ikawa imeoza. Siku ile utakapokuja kuweka kidole ndio unajua kumbe hakuna chuma hapa. Haikuoza leo, ililiwa pole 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 pole, mwisho wake ikaishiwa na nguvu. Na ninyi ambao mumerogwa, mnafikiria mumerogwa, maana siamini kwamba umerogwa, na kama umerogwa inawezekana pia huo uroge unapata nafasi kwa sababu kuna kitu ambacho kilitoka kwako. Kwani mchawi ni nini kile anachotaka? Ni kwamba Ile bidii ambayo inakufanya unawiri, akifaulu kuifanya hiyo bidii izime. Umenisikia? Yeye anajua hutanawiri. Umenipata? Sasa yeye kile atakachotafuta ni nini hiki ambacho kinamfanya huyu mtu anawiri? Ni ile bidii. Sasa akija akipata kale kakitu ambako kanamfanya mtu awe ana bidii kwa jambo, akija akikapata hako akikaondoa, anajua hata hiyo injini, hata kama iko ni gari inatembea kwa muda huo wote, lakini ghafla wakati ikiwa kwenye mbio hiyo, kila kitu izime hapo, lakini iwe inaendelea kwa mteremko. Ni unasikia ama hapo iko free, itakwenda kwa mbio hizo, lakini mwisho wake itaenda kufanya nini? Itasimama. Sawa sawa na feni. Feni ambayo imewekwa kabisa inagonga kugonga, kazime tu. Wewe nenda pale kwa switch, usiende kule unaenda lishika hilo jifeni. Wewe nenda kwa nini? Nenda kwa switch. Mwerevu ataenda kwa nini pale? Si ndio eh? Kidogo tu pa. Hiyo liache lipambane. Lakini ile nguvu ambayo ilikuwa inaifanya iende, umedisconnect. Umesikia? Itaenda tu, itaenda ile dakika chache utaona itaenda, lakini mwisho wake yenyewe tu. Yenyewe mwisho wake na haitaenda tena. Sasa nataka uchunguze maisha yako. Ni nini hiki ambacho kimekuwa kinaikula bidii yako ndani kwa ndani, ambacho leo hii unaweza ukasema hiki nimekitambua, ninakiondoa? Ni nini hiki ambacho kimekuondolea shauku? Ile shauku, ule moto ambao ulikuwa unakufanya kila wakati uko hands on kwa mambo ya Mungu, yaani mpaka wakati unakumbuka zile enzi ambazo ulikuwa una uwezo ukajiachilia kwa Bwana mpaka ukatokwa na machozi bila ujui, yaani yanatoka tu. Leo hii mpaka watu wakaomba namna gani, wewe hakuna hata chozi litatoka, labda usweti. What is it? Wakati ule ambapo ulikuwa ni mtu wa kuvunjika mbele za Bwana. Ni nini hii ambayo iliondoka, ambayo sasa hivi haipo tena? Wakati ambapo ulikuwa unaweza ukaamushwa usiku wa manane, yani saa 6 tu, na usikie tu omba na uanze kuomba, na hata haujali mpaka asubuhi ifike, na uendelee na kazi zako, na uone kana kwamba umepoteza. Imekwenda wapi? Kwenda wapi? Huduma za watu zimelala kanisani ambazo zinahitaji kuamshwa. Ukiona vitu haviendi, haviendi kwa sababu wale wa kuviendesha wameacha kuviendesha. Na wewe adui amepata nafasi kwa sababu ulikubaliana na hali. Wakati mwingine ni yale mambo yanayoinuka ili useme basi na ikae hii na ikae. Ukisema tu na ikae, ukisema na ikae, adui anapiga makofi, anasema sawa, hivyo ndio tulikuwa tunataka. Ikikaa tunajua hakuna kitu itaendelea, maana ikiendelea inaleta madhara, na hiyo ndio inawafanya mnajiuliza ni kwa nini pastor aliamua revivals ziendelee. Sababu nilielewa kitu ya kwamba kile hajataka ni kuendelea kwa hizi revivals, kile hajataka.
Na mbinu zote za kuhakikisha kwamba hizi revival zilikuwa ni zikome zilikuwepo. Tukate tamaa tu, tuseme hii gharama ya kila mwezi hatutaiweza. Hiyo ni jambo la kwanza. Unajua bidii inaondolewa tu ya kwamba sasa pastor, hii michango ya kila mwezi mwezi ya revival, hizo pesa zitatoka wapi? Wengine anauliza kama keyboard ni akili hiyo sasa. Ni akili, umenisikia? Kama keyboard ambayo ni ya elfu tu sijui ngapi, 35, inamaliza mwaka mzima na hata haijawahi kukamilika mchango wake. Sembuse hii michango yako ya kila mwezi pasta ulionayo ya revival tu, ya watu waje tu wale uwahubirie watoke na mapepo waondoke na amani, wewe ubaki na madeni. Huoni pasta unatubebesha mzigo? Yaani ni ela pasta unatuhurumia. Hekima ambayo inaonekana ni hekima lakini inalenga kuua ile juhudi iletayo mwangaza. Wajua napenda kutumia mifano tu ambayo mta hiyo, lakini kile ambacho Mungu amewapigia muhuri leo ndio hicho, ya kwamba unapotia juhudi katika kuyatenda yale makusudi ya Bwana, yale mengine Mungu atayashughulikia. Ndivyo ama sivyo? Ndivyo ama sivyo? Lakini ni juhudi. Wakati unapolianza jambo inaweza ikaonekana mbele kana kwamba ni nini, ni giza, lakini juhudi inasema nitaendelea kusonga mbele licha ya giza, nikiwa na imani kutapambazuka. Kutapambazuka, maana wanasema ya kwamba kilio hata kinaweza kikateka usiku mzima, lakini furaha ikaja lini? Asubuhi. Kwa hivyo kuna wakati wa kupambazuka. Bidii, kutochoka wakati unapomtumikia Bwana ndio inaitwa bidii, ya kwamba hautaacha kufanya jambo kwa sababu umechoka, lakini utaacha kwa sababu umemaliza kufanya kile ambacho unapaswa kukifanya. Sometimes watu wanauliza ni kitu gani ambacho kimekusaidia mpaka leo bado unaendelea kumtumikia Mungu, kwa sababu mimi nilianza kuifanya hii kazi ya huduma ya Injili mashuleni mwaka wa 2003. Mara ya kwanza ilikuwa mwezi wa 10, nikaja nikakalisha watoto kwa mwembe huu, na uzuri kwamba hujaanguka ule ule. Ingine inakatwa lakini hii bado uko pale. 2003 mwezi wa 10 ndio darasa langu la kwanza likawa pale kwenye mwembe ule. Hapa sijulikani na mtu awaye yote Bondo hii, hakuna mtu, hakuna wakwetu isipokuwa hawa wanafunzi ndio wakaanza kuniona wakati huo. Ambao 2003 wengi wao sasa hivi wamekuwa ni watu wakubwa na shughuli zao. Alafu wanauliza, na wewe ni nini kile kinakufanya kila wakati unaendelea na hiyo? Mimi ninawaambia ni ile juhudi ambayo iko moyoni mwangu.
Bidii ya kwamba niliamua nitamtumikia Mungu, sitaangalia mazingira, sitaangalia hali, nitaendelea. Kati mara ya kwanza Mungu aliponiambia kwamba nianze kanisa hapa na sijulikani na mtu, nilikuwa ninakuja kwa darasa moja pale ninahubiria madawati peke yake. Unanisikia? Mimi nimeongelesha madawati, kwa hivyo hata ukijifanya hutaki kusikia, nitaongelesha viti. Kama madawati yalisikia, unanisikia? Nitaongelesha viti, unanisikia? Nilikuwa nikakuja hapo, ikifika Sunday niliamua Sunday nikikuja yale masaa hayo nimekuja pale, sina mtu, bado niko kijana. Ninahubiria hayo, ninaomba kama kawaida, ninaabudu peke yangu, ninaanza kuhubiria hayo madawati kwa imani. Nikaanza kupata watoto wawili. Sadaka ya kwanza niliyochukua hapo nakumbuka mpaka wa leo ilikuwa shilingi 2. Sadaka ya kwanza ambayo nilipata, sijui hadi katika amekuwa hapo mbele huko, shilingi 2. Kwa nina sababu ya kutoendelea. Eti leo hii tunapelekwa na mapikipiki hapa mpaka mlangoni. Hakuna kichochoro ambacho sijakanyaga na mguu hapa. Hakuna kichochoro ambacho sijakanyaga na mguu. Vichochoro vyote vya katikati hapa, kwenda hapa, kukata hapa chini, kwenda Junju, kwenda huko wapi Bomani, hakuna kanjia ambako sikukanyaga kwa mguu nikienda nikihudumu. Na kila wakati nikitokelezea shule, watu wanaona mtu ako live na pengine ametembea masaa mawili. Boda boda zikuwepo. Hizi mabaiskeli ya kubeba watu ilikuwa hata haiko. Ambaye nilikuwa ninaweza nikatoka huko chini Whispering, nikakanyaga kwa mguu mpaka Junju kule, nikitoka Junju nikarudi mpaka Victoria Academy kule Majengo, nikitoka Majengo nirudi napo kanisani Mamba napa katikati Nebodo ya chini mpaka nifike hapa nije nihudumu. Hiyo ni Jumatano. Baadaye nikanyage napo katikati niende nikatulie tena wapi? Chini kule Whispering, wakati ulikuwa naishi pande hizo. Ikifika Sunday sina hata sadaka kwa sababu sipewi chochote na mtu. Hakuna kitu chochote napewa. Unakuja mashuleni na ukifika kila mwalimu ako busy, kila mtu ana mambo yake. Napewa watoto na ukitoka pale hata maji hakuna. Naenda. Naongea habari ya juhudi. Kwetu nikasahaulika kwa miaka 7. Maana nilikuwa nikana kwamba sina faida, maana kumbe faida ni ukiwa na pesa. Na wakati ambapo nilikuja nikakaa karibu miaka 7 na hapa kwetu panishinda. Kuna wakati ambapo nilikuwa naweza kukaa eneo hili na ile bridge ya mtu hapa kuivuka yanishinda, maana hela ya kwenda hata huko Shanzu sina. Nyakati hizo. Mbei Mombasa nilikuwa naweza nikamaliza mwaka sikanyagi. Niko hapa hapa tu. Zunguka. Juhudi. Tuo nimepangisha pale Kikambala, nyumba ambayo hapo zamani ilikuwa inaitwa Mahaba Bar. Wakati huo ndio mimi nikaja nikaifanya kuwa nyumba. Wakati huo ndio ninaanza kuishi. Siku hizi hata panaitwa stage, panaitwa M-Pesa, maana pana biashara ziko hapo. Nyumba ilikuwa imekataliwa wakati huo. Mimi nikiingia pale ni mimi na panya na mimi, mpaka mtu akaja akaniuliza, waishije kwenye hii nyumba? Imeshinda watu, hii ni nyumba ya majini. Nikamwambia haya, acha majini na mimi yashindanane. Mwisho majini yakashindwa, yakaniacha pale pale.
Hiyo nyumba nilitandika shiti chini, shiti yenyewe chini. Yacha kuwa na mattress bwana, unaweka shiti chini hivi, pap chini hivi kwa room. Lala kwa shiti. Ndio nikapata mattress ya inchi 2. Ndio baadaye nikaja nikapata kitanda tena kuonewa huruma, si kwamba nimenunua. Kina kaja akanipatia kiti kochi ambayo ilikuwa haina miguu, mwalimu alikuwa yuaenda transfer haina miguu. Unaona? Kochi ndio nikaenda kuizoazoa nikaja nikaweka kwa sitting room yangu hapo. Ukifika pale unakaa kwa kochi lakini uko chini. Hiyo kochi iko pale kwangu nyumbani kule Kiembeni, nilisema hii itabaki kwa historia, iko pale, ukifika iko pale, iko hapo. Iko hapo. Ilikuja kuamka wakati ninaenda kuoa mke wangu kesho, ndio inaamka leo. Tena ni mtu amekuja kuangalia harusi ni kesho, anakuja anasema ngoja tuangalie nyumba ya bwana harusi iko vipi, inakaaje. Mwanamke huyu anakuja anaona kochi liko chini, akauliza kwani hii ni pesa ngapi hii? Mwambia fundi aliniendea ni 2000 tu peke yake. Akasema haraka sana mwite. So wakati ninapambana siku za mwisho mwisho hiyo, na yeye fundi amepambana akaivisha nguo kabisa hiyo, ikaweka makusheni vizuri. By the time bibi harusi akiingia mazee, amekalia bwana kochi nzuri iko hapo, imekaa kwa muda mrefu. Halafu siku hiyo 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 room nayo hiyo ajabu, Mungu alishangaza wakati huo. Ninaamka asubuhi, maana ndio hiyo tu ni floor tu iko hivi. Mwingine akakuja tu asubuhi ananiamsha anasema, pasta, pasta, hebu ngoja nikuletee hii. Akali hizi vitu zinazotandikwa zinaitwaje? Ni carpet hizi, eh? Akasema nimeona nikubariki na hii, hebu tandikiwa. Hata niliita mshirika aje anitandikie. Kawekwa, mtu akikuja anaona kumeng'ara. Na hajui kwamba jamaa ameishi kavukavu kwa miaka yote hapo. Nyakati ambazo hiyo misufi, ile misufi ya Kikambala walikata tu, lakini wangejua ya kwamba ilisaidia mtu. Wakati umekuja hauna makaa, hauna mafuta na lazima ukule na uko peke yako, hizo sufi zikianguka zile vitu nilikuwa ninachukua zile na washa. Jamaa unapikia. Na maisha yanaso. Naongea habari ya juhudi. Nilivaa nguo moja wakati ule mpaka ikajulikana. Nguo moja navy blue, kuna kashati kalikuwa kanaitwa navy blue, sitakasahau. Kashati navy blue wakati huo nilikavaa na suruali nyeusi. Hiyo suruali haikuwa mpya, nilifanya kupewa. Hiyo navy blue ndio nilifaulu kwenda kuinunua. Nilidunda na hiyo nguo muda huo wote. Chapa kazi nayo. Maisha kuwa ngumu. Lakini shida haikunifanya nikose kutia bidii. Kadri nilivyoendelea kufinywa ndivyo nilivyoendelea kumtumikia Mungu kwa furaha. Enzi hizo nilikuwa sipati pato la mtu. Yaani nilikuwa nikianza Monday hivi, mimi nilikuwa ikifika Sunday jioni naenda kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo amenilisha wiki iliyopita, na sijui nimekulaje, kwa sababu nilikuwa naandika, nikipata kitu naandika, ndio nikifika Sunday nishukuru ya kwamba sikuwa na hii na kumbe nilikuwa nitakula. So ikifika Jumapili nikimaliza hivyo, ninamwamini Mungu kuanzia Monday sina kitu ya kukula, ile ya ukweli, umenisikia? Kwa hivyo nikiamka Monday kile nipatacho ndio ninaandika niseme kumbe Mungu alikuwa amenipangia. Iwe ni breakfast ni nini, ndivyo hivyo nilikuwa ninaishi. Kumbe kutokuwa na pesa si sababu ya kumtumikia Mungu. Kumbe ni moyo. Na niliishi wakati huo. Mmoja akaja akaingiwa na moyo Siku moja akasema, nitakuwa nikikubariki na 3,500 kila mwezi kwa sababu nimeona hii huduma unayoifanya. 3,500 kila mwezi, mtu tu. Sangalao nikawa ninafahamu ya kwamba nitachapa huduma, lakini ikifika mwisho wa mwezi nina elfu ngapi? 3,500. Kwa mtu mwenyewe tu amejitolea 3,500. Hiyo 3,500 ndiyo pesa ambayo wakati nikija nikimwoa mke wangu ndio nilikuwa nina uhakika nayo ya kwamba naipata kila mwezi. Wakati nikifunga harusi, hiyo ndiyo pesa nilikuwa nina uhakika nayo ya kwamba ninaipata hiyo. Nilipozaa mtoto wetu wa kwanza huyu, ndio pesa ikawa imepanda imefika 5,000 kwa mtu huyo huyo mmoja. Tambo nikija nikizaa mtoto wangu wa pili Mei, ikawa imefika 6,000. By the time nikiendelea endelea na maisha ndio ikafika 8, na maisha inasonga. Lakini leo hii kumbe inawezekana hata wakati mwingine niende nikahudumu tu mahali dakika 30 zenyewe, na kile kinachopatikana ni zaidi ya kile ambacho nilikuwa naweza kung'ang'ana miaka mingi na nisikipate, kwa sababu juhudi hulipa. Ndugu zangu, nataka niwaambie kama kuna kitu mnaweza mkajifundisha kutoka kwangu, ni kitu inaitwa bidii peke yake, si kitu kingine, na kutokata tamaa. Hatuifanyi huduma kwa sababu tuna anasa, hatuna mazuri yoyote ya kueleza, lakini kwa sababu ndani yetu kuna ule moyo wa kufanya, si kwa sababu ya kwamba tunatafuta heshima. Kama kuna mahali ambapo kuna mtu alidharauliwa hapo mwanzo, hapa Bodoi nilipoingia walinidharau mpaka wengine wakasema kabisa, tuliona watu na vitambi waliokuja hapa, watu na nguvu zao na wakashindwa, itakuwa wewe. Mpaka wakawa wameniita kapasta wakati huo, kapasta ka watoto, kapasta. Yani unajua sijaoa wakati huo. Sasa yote hayo yalikwama, maana yule waliokuwa wanamuita kapasta kitabu yako nacho sasa. Neema imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyekuwa ni masikini, Mungu amempatia neema, hafanani na masikini leo. Mimi nimenena si mara moja, si mara mbili, ya kwamba si kitambo gari nitakuja nisimamishe pale pale, hii darasa hii, hii darasa hii, mpaka gari isimame pale pale pale. Yaani iwe ushuhuda tu ya kwamba kweli kumbe Mungu anaweza kubariki mtu mahali popote. Juhudi. Usikimbilie chochote, lakini kuwa mtu wa juhudi, si kwa ulegevu, kwa bidii rohoni mwako ukimtumikia Mungu. Bidii. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 10:4 inasema, je, umewahi kuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo, ngoja nikusomee hiyo. Mithali 10 mstari wa 4. Nataka nikusomee hiyo uone bidii vile inavyokufanya. 10. Mithali 10 anasema, atendaye mambo kwa mkono mulegevu huwa masikini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Naona umasikini na utajiri unategemea na bidii alionayo mtu.
Bwana asifiwe. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini. Ni Biblia inasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa nini? Masikini. Bali mkono wa aliye na bidii utajirisha. Bidii. Hapa unaotajwa ni mkono. Ni nani ambaye hana mkono? Hapa si ni mkono? Hata yule muuzaji kaimati anapoifanya hiyo kazi hiyo ya kaimati kwa bidii, anaweza akatajirika. Mombasa kuna nyumba nyingi nyingi sana watu wamekodisha. Ukifika pale kunakaa watu na elimu na kila kitu, na hizo nyumba malandlords zao ni kina mama tu hao wauzao samaki huku. Unamwona mtu na tungi la kumbe ndiye mwenye hiyo nyumba. Mtu anauza samaki, ameingia kwenye vyama, anachukua mikopo, ananunua, anajenga huko. Umenisikia? Na kila wakati utamuona tu yuko pale. Bidii, bidii. Bwana asifiwe. Umasikini unategemea na bidii ulionayo. Kufaulu kunategemea na bidii. Leo nimekuja nikuongeleshe ya kwamba kama Mungu alikupatia mkono, una uwezo wa kuweka tofauti katika maisha yako. Na mke mmoja kule kwetu, mumewe akaja akafa ghafla, na ajali tu, kwa sababu alikuwa akifanyia watu hii kazi za unga na ikaanguka ikakatika, kachua watoto wadogo. Sasa mwisho wake akapata shida, lakini akaja akagundua kitu siku moja. Kuja akakiri, akaamua, akasema nilikuja kugundua ya kwamba tofauti yangu mimi na mwanaume ni mahali padogo sana. Sasa wakati nilipokuja kugundua ya kwamba kama ni kichwa mwanamume ako nacho, kama ni akili niko nayo, kama ni mikono niko nayo, kama ni miguu niko nayo, tofauti ni mahali padogo sana. Umenisikia? Padogo sana. Nilipojua hivyo nikajua ya kwamba haina haja nianze kuuza mwili wangu na mambo mengine. Akaamua kufanya kazi na akaamua ya kwamba atakuja hata kama ni town, ni mtu ambaye anafanya biashara ni nini, akitafuta pesa. Alifundisha watoto wake mwenyewe. Sasa huyo alijua siri, kitu inaitwa bidii. Walegevu ndio hutumiwa vibaya kwenye ulimwengu huu. Watu ambao hawataki kufanyisha kazi mili yao ndio wale ambao sehemu zao za siri zitafanyishwa kazi vibaya na watatumiwa vibaya. Poleni, nimeyanena hayo. Lakini wale malaya, kile ambacho kinachowasumbua ni kwamba hawataki kufanyisha kazi mikono, wanataka vitu vya rahisi rahisi. Umenisikia? So, wanatumiwa vibaya. Lakini akasema ya kwamba hivi, ya kwamba mwanamke aliye mrembo ambaye hana akili, kawaida ile itakayoumia ni sehemu yake nyeti. Sababu si hutaki kufanya kazi, na wao watakuja wakuambie, lakini kumbe ni kukutumia vibaya. Work. Ninyi mliolewa mnajua ya kwamba maisha si rahisi, ama namna gani? Ndivyo ama sivyo?
Tieni bidii. Tieni bidii. Ninasema bidii pia katika huduma, bidii katika maisha, bidii. Tuondokee ulegevu. Wewe kama mtu, tafuta kitu ya kufanya, tafuta kitu ya kufanya, ondokea ustafu. Bora upate pesa iliyo halali, pesa iliyo halali. Kama ni kuanza kutengeneza mihogo, tengeneza. Ni heri 50 uipatayo kwa siku kuliko 0 usioipata kwa siku. Umenisikia? Do something. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Fanya kitu. Sawa sawa na huduma vivyo hivyo. Wafikiria kama sisi wengine tungekuwa ni watu wa kulalalala tunangoja Jumapili peke yake, tungekuwa tuko wapi? Lakini tulipojua ya kwamba tuko kwenye huduma kila siku iitwayo leo, niko kazini kwa huduma. Nilipojua hii ndio ile Mungu amenipatia na amenipatia nafasi, kila siku niko kwa shughuli, sibagui. Hata nikiambiwa watoto wawili wanataka waje wahudumiwe, mimi niko hapo. Umenisikia? Sina haja ya kupelekwa kwenye madhabahu makubwa makubwa. Hata wakiniambia chini ya mwembe, mimi nitafanya nini? Bora nimefanya kile ambacho Mungu amenipa kukifanya. Biblia inasema kile mkono wako ipatayo kufanya, fanya kwa bidii. Fanya kwa bidii. Alafu Mithali hiyo inasema, je, umewahi kuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo hatakaa kwa watu hao wa kawaida, atakaa kwa watu na heshima zao, watu na vyeo vyao. Kile kitakachokuinua promotion ni ile bidii ulionayo. Umenisikia? Si uganga, si urogi, si kwenda kunyoshwa mama mafuta kwa sababu yetu unaombewa. Hii. Bwana asifiwe. Sio, ni bidii, ni kukubali kufanya kazi katika nyakati ile ile ulionayo, na tena kile unachopata. Ingine watu wengine ni kwamba hawawezi kutumia kile walichonacho kujiendeleza, huwa wanataka kuishi zaidi ya mapato yao. Hapo napo ni kitu kingine tofauti. Bidii pia inakusaidia kujipanga. Maisha yatainuka kadri Mungu anavyokuinua kimapato yako. Ni sawa sawa? Yatainuka. Kwa hivyo bidii yenyewe ndio itakayokuinua, bidii yako ndio itakayokuinua. Lakini kwa wakati ule ambao upo, ile nafasi Mungu amekupatia wewe, tumika hapo hapo. Mungu atakupanulia mipaka, tumika. Atakupanulia mipaka, tumika. Tumikia Mungu kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote. Tumika Bwana, tumika, wajibika, tuko pamoja. Tia bidii, siwe mlegevu, na hiyo itakusaidia usonge mbele. Ni nani anasema nimesikia haya maneno? Naona mumenyeshewa sana, naona watu wamenyeshewa. Niangalie vizuri, ni nani anayesema haya maneno ya bidii nimeyasikia vizuri, nitatia bidii? Ayayaya, ni nani ambaye anasema nimepata kitu, nimepata kitu, mimi nitakuwa mtu wa bidii? Nitakuwa mtu wa nani? Nitakuwa mtu wa nani? Nitakuwa mtu wa nani? Bidii, bidii. Na kama utatia bidii, na wewe marufuku sile. Appetite yako ikufe. Sio na appetite ya kula. Maana Biblia inasema kwamba mvivu na si. Kwa hivyo ukijua hutatia bidii, appetite nayo fanya nini? Lakini kama unajua utakula, tia bidii na neema ya Mungu itakutosha. Nani anasema pastor, niombee hii bidii yangu iongezeke? Naona pale nitakapo sipo, niombee iongezeke hii bidii yangu, hii bidii yangu. Inua tu mkono wako pale pale, na mimi ninaomba tunawe pale pale. Siti mtu mbele, nataka nikuombee tu. Unasema hii bidii iwe ni katika huduma, iwe ni katika kazi yako, unasema nataka iongezeke. Naona kuna mahali nalegea, Na hapa Biblia inasema ya kwamba kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi rohoni mwenu mkimtumikia Bwana. Hiyo ndio kitu ya maana. Unasema bidii yangu ikaweze kuchochewa ndani yangu. Baba, neno limefika kwao kwa wakati ufaao. Wameinua mikono juu kwa sababu wameamini ya kwamba hili neno limekuja liwatoe pale ambapo walikuwa, wainue kiwango cha utendaji kazi wao, iwe ni katika huduma, iwe ni katika familia, iwe ni katika kazi, iwe ni katika biashara, kwa chochote ile, hata kama ni katika shamba. Bwana wa mabwana, ninaomba ya kwamba moyo wa bidii ukaamke ndani yao, wape hekima, wape moyo wa kuendelea kutumika, kufanya bidii na kujipanga na kufanya kile wanapaswa kufanya kwa njia inayostahili na inayofaa. Pokea sifa kwa kufanya hivyo. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na mtu anasema.